Yes, on to the next one, tuko na Conboi Cannabino, mmoja kati ya wasanii muhimu sana Tanzania na wa kutazamwa kwenye upande wa muziki wa hip hop, kwa sababu huyu mwana, huyu bwana huyu, yani ana flow fulani hivi, yani mimi nikimwangalia, yani naona namuona kimamtoni sana, yani namuona kimbelembele sana.
Yes. Mm. Mm. Sana sana. Hata video zake zinakuwa tofauti sana.
Yani tofauti sana, ni mwana fulani hivi ambaye ana kitu cha tofauti sana. So, speaking of Cannabino bwana, Conboi ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Everyday Energy, ambapo humu ndani amempa mashavu Country Boy Country Wizzy.
Mm. Okay.
Na kama unakumbuka back in the days alishafanya vizuri sana. Moja kati ya ngoma ambayo alifanya vizuri ni Till I Die kutoka kwake, ambapo pia alifanya remix na Papa Khaligraph Jones kutokea Kenya 254. Lakini pia ile ngoma ilienda viral sana kiasi kwamba ndugu yetu Cannabino akapokea DM kutoka kwa Fat Joe, au sio bwana, rapper Fat Joe kutokea Marekani na nini na vitu vingine kama hiyo. Sasa sijajua hii issue ilishiaga wapi, kwa sababu kuna namna tuliambiwa pengine kwa namna moja ama nyingine ingekuwepo ama ingekuja collab kati ya Cannabino pamoja na Fat Joe, lakini hatuoni kinachoendelea.
Mm. Au ilibakia tu, ilikuwa tu shout out. Okay.
Na sasa hivi naona pia kumekuwa na hizi DM sana za wasanii wa Bongo na wa nje na wa mbele, lakini afu baadaye hatuoni kile ambacho kinaendelea.
Mm. Na mbele.
I said that was a long time ago. Kwanza ilikuwa muda mrefu sana, takriban miaka 3, si ndio? Na yalitokea matatizo, yani nimerudia mara nyingi, lakini yalitokea matatizo yakasababisha, yani yakapelekea mimi kupoteza mawasiliano na wasanii wote wakubwa wa nje ambao nilikuwa nikiwasiliana nao, akiwemo Fat Joe, Zaytoven, producer wa kina Young Thug na kina Ace Hood. Umeona, ni watu ambao nilikuwa nawasiliana nao, na hivi vyote vitu ni management, sijui umenielewa, ni wawekezaji, sio tu management. I can manage my own stuff na pia kushirikiana na wenzangu kama hivi tunaweza tukamanage michongo kama inavyoendelea, lakini kikubwa ni wawekezaji ili tuweze kufanya vitu vikubwa ambavyo vitaleta mapinduzi na kuleta mabadiliko pia katika game, kwa sababu tayari tuna elimu hiyo na tayari tuna experience katika industry. Kwa hiyo kilichoshindikana by the time kufanya kazi na wale wakubwa zetu ilikuwa ni pesa, na nilikuwa sina mwekezaji, umenielewa, kwa sababu Fat Joe ilikuwa ingewezekana kutokea katika albamu yangu, hata kwenye interlude moja akawa anasikika anazungumza, umeona, na hata kwenye kupreview album tungeweza kupreview live on Instagram, pengine naruka naye live on Instagram, lakini vyote hivyo vinahitaji pesa ambavyo kwa mimi mwenyewe by the time nisingeweza kulipia. Ukizungumzia dola 6,000, dola 8,000, ukizungumzia dola milioni 16, milioni 13, ilikuwa I can't have it, I don't have it. Kwa hiyo ilikuwa inaita ugumu, na as well as kwa wale wasanii wengine, na hata kwa huo urahisi tu ambao hatua ya kwanza tukuweza kuni recognize apart from money, lakini ile kuni recognize ikapotezwa kwa sababu nilikaja nikapoteza credentials na nini, akaunti zote zikapotea na nini. Kwa hata nilivyorudi it was really hard for me to like contact with them again, kwa sababu unajua zile unaona like a spam accounts kwamba I used to talk to this kid, alafu nakutana na account nyingine same name ambayo ina followers ambavyo sielewi. Kwa hiyo naona ni like a spam account, si unajua, kwa hiyo siwezi kurespond, na ndio kilichotokea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sina mawasiliano nao kwa sababu na account nyingine tofauti na nilikuwa nikiwasiliana nao. I'm trying so hard kuweza kuwa reach tena kwa mara nyingine, umenielewa, lakini pia as well as kutafuta na wawekezaji pia, kwa sababu kuna project kubwa, kuna nadhani ni project nyingi kubwa ambazo zinaweza zikafanyika kupitia mimi, zikaleta mabadiliko makubwa. Kwa hiyo I'm still looking forward kwa wawekezaji pia, lakini pia na kuwa reach wale watu ambao nimepoteza mawasiliano nao at first, yeah.
Sawa. Wiki kadhaa nyuma bana tulikuja na story kuhusiana na Young Lunya, na yote ni kwa sababu alishindwa ku freestyle kwa dakika ile moja, na ikawa ni story kubwa sana, watu wengi walimwandama na vitu vingine kama hivyo hapo.
Kabisa.
Lakini kwa sababu tuko na Conboi ambaye ni mwana fresh, atuambie hii imekaje kaje mwanae, kwamba uwezo kweli haupo wa ku freestyle ama mpaka yani ajipange kidogo.
Mwanae.
Kwanza watu wanafanya mistakes sana, yani unajua kuna so many mixtures of things yani, lakini kwa my take naona kila mtu anaweza kufanya anachojisikia.
Hakuna sheria inayosema kwamba ukiwa msanii tu wa hip hop kwamba ufate hivi, ikiwa wewe unakotoka maisha yako ni yalikuwa duni na kitu pekee ambacho ulichokuwa umebarikiwa kukifanya, your raps ambazo zimeweza kukutoa mtaani the way that you're doing, haijalishi unafanya kwa staili gani, long as watu wamekupenda kwa hicho wanachokifanya, you just do you, na usiangalie kwamba sijui kulikuwa kuna nini, sijui kulikuwa nini hip hop, sijui kulikuwa kuna story gani. Mi nataka nisimame kwa Lunya kwa sababu naona watu wanatupa mawe mengi sana, lakini mi sioni kama kuna tatizo lolote kwa sababu hakutaka kuimba, anaandaa albamu yake, si ndio? Na ndio kitu ambacho amekiweka mezani, anataka watu wakisikilize. That's it. Wewe usimpangie kwamba wewe unataka umpangie kwamba afanye nini, ikiwa yeye katoka nyumbani ameshaandaa kwamba I'm gonna give this to these people and only this, sitoenda kuwapa kitu kingine zaidi ya hiki nilichokiandalia. Na hakuna ubaya kwa sababu the nigga still ana rap vizuri na ana ngoma kali ambazo anazozitoa, umeelewa? Kwa hiyo as long as ana deliver ile body of work ya msanii, hizo freestyle hazina nguvu sana, kwa sababu at end of the day freestyle haziwezi watu wakazirudia ili wewe upate streaming, yani upate pesa au wakaja kulipia show yako jukwani kwa sababu ya your freestyle. Sijaona msanii duniani akizunguka apart from Supernatural akawa anazunguka tour kwa ajili ya freestyle, lakini watu watazunguka tour kwa ajili ya complete body of work, yani una songs, complete songs, una EPs, like you have an albums pia. That's how you gonna make money out of that, lakini not your freestyle. Kwa hiyo alichobase Mwamba ni amebase kwa kuwapa watu nyimbo ambazo zimekamilika, na hata freestyle manake anaziandaa freestyle ambazo kweli zitakuja kuleta, yani mtu anaweza akarudia wimbo kuusikiliza, sijui umeelewa, body of work, complete body of work. Lakini don't pressure him, like he's supposed to do like watu wanavyotaka na sio yeye alichokiandaa. Kila mtu na art yake aliyoiandaa, sio kila mtu ana rap sawa na mtu mwingine anavyo rap. Anavyo rap yeye tofauti anavyo rap mimi tofauti anavyo rap mtu mwingine, na kila mtu ana misingi yake mwenyewe anavyojua. Sio kwa sababu hip hop basi kila mtu, everybody wants money bro, si ndio? Na kila mtu anataka kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo wewe utaangalia kwako wewe unawezaje kubadilisha maisha yako wewe na sio maneno mengi, na maneno ya watu. Mimi nimesema kuna line yangu moja kwenye wimbo niliotoa, kama sitosahau, nimesema "Focus on my grind, no time for debaters", au sio? Mungu ameshabariki, you're just spectators. Yani kwamba nimefocus na harakati zangu, sina time ya watu wa kudebate debate, yani wa kujibizana jibizana nao, sijui umeelewa. Mungu ameshanibariki njia yangu, nyie ni watu tu wa kushuhudia kinachofanyika. Kwa hiyo just like that ina apply to everybody that's hustling, sijui umeelewa, even to my brother, umeelewa. Kwa hiyo anachokifanya, that's the way he want it himself, sio kwa mtu mwingine yoyote atakavyomwambia au atakachoniambia mimi. Kwa hiyo watu wanachotakiwa kukiona wasubiri sisi tunawapa kitu gani, that's it. Kwamba mi nimeandaa kitu gani cha kuwapa, that's it. Wasifanye kama freestyle ndo kitu cha kumdrag mtu chini ikiwa kashafanya vitu vikubwa kuliko hizo freestyles. Yeah, for real.
Hongera, by the way, nimeona umeachia ngoma.
Asante, asante sana my brother.
Nadhani ni kati ya ngoma ambayo watu walikuwa wanaisubiria kwa muda mrefu ukiwa na Country Boy. Mapokeo yake unaonaje?
Mapokeo mazuri kwa sababu unajua it's like mi na Country ni kaka yangu, ni mtu wa karibu sana na mimi. Kama watu wanavyoona Young Lunya tulivyokuwa karibu au Young Lunya na Country, ndo mi na Country Boy. He's like my brother, like blood brother kabisa, na we go way back kama miaka 15, miaka 17 almost. Kwa hiyo ni brother yangu, lakini watu hawajaona kazi ambayo nimefanya Country. Tulishai kufanya, lakini by the time tunafanya naye kwenye tape yake ile Bongo Kama Ulaya, ilikuwa back in the days ambao watu walikuwa they not really pay attention to us like these days. Kwa hiyo sasa hivi I feel like it's the right time kwetu sisi kuachia kazi sasa, kwa sababu Country is my brother for like what's going on, mimi naye hakuna kazi naachiwa.
Haijalishi kama tumefanya kazi ngapi huko nje, lakini nje haionekani kama tuna kazi yoyote. Kwa hiyo I feel like this is the right time kwa kuanza kuachia kazi na Country, hata EP ikiwezekana, lakini tuanze na moja kwanza. Na sio kama hii moja tulikuwa tumeiandaa, hapana. Imetokea like a vibe kwamba yo yo, okay, this is the one we like, inabidi tuanze nayo hii, umeona? Kwa hiyo it's a good energy kabisa.
Namna anavyoshare na namna ambavyo pengine yeye Country Boy anavyoshiriki kusukuma, unadhani anastahili au kwa sababu bado muda haujafika? Yani watu kama wanaona Country Boy mbona kama hayupo kwenye hii project, anaendelea na shughuli zake.
Of course upo. Cha kwanza, Country ana mchango mkubwa sana kwenye hii project kwa sababu firstly haikuwa ni wimbo ambao ni idea yangu. Nilikuta tayari wimbo uko tayari na Country alikuwa kashaanza idea and he was like, alikuwa na mpango wa kuiongeza, kujumuisha katika albamu yake inayokuja iwe kama interlude. Na me I was like, yo my brother, like I feel this song should be like tuitoe yani kabisa serious, maybe give it to me, nipe mimi hapa, like I really love this song man, kama vipi nipe, kwa sababu pia I feel like imekaa kama kuachiwa achiwa sasa hivi. Alikuwa yuko radhi na hilo, japokuwa alikuwa tayari alishakuwa na mpango wake pia kuweka katika tape, lakini akasema it's okay, you can have it. Unajua zile kuna moja mbili tatu tufanye, na katika hivyo vitu vyote tulivyokuwa tumeviarrange na ndio tunavifuata humo humo, sio mimi tu peke yangu, as well as Country Wizzy on his side, umenielewa? Kwa hiyo huu wimbo sio wa kwangu tu peke yangu, ni wimbo wa Country Boy, ni wimbo wa Conboi pia. Kwa hiyo hata ninavyo promote mimi na yeye ana promote is the same kabisa. Na mimi I'm happy, yani I'm happy sana kwa sababu it's been a minute sina kazi na Country, na it feels like his song, it feels like my song. Kwa hiyo yani huge energy my brother, for real.
Baba, mimi nimependa hiyo kitu ambacho watu wakijui na imekuwa kama exclusive, kwa maana ya kwamba kazi ilikuwa ni ya Country Boy na mipango yake, lakini kwa love tu akaamua a bless, bwana mjomba, hii ya kwako ikapata.
Love to vibe to, yeah. Kaona? Imekaa kama beat ambayo ni wave zako sana, not exactly kwamba those kind of beats ndo wave zangu, lakini imekaa kama sound yako ambayo ukirap namna fulani unaendana nao sana. Why not isiwe ni joint yako? Yani sio kama joint yako, iwe joint ambayo imeelemea sana kwako, lakini it's our joint together. Yeah, for real.
Hongera. Safi. Na hiyo mimi nilikuwa sijui, na nadhani hata watazamaji sasa hivi wamepata exclusive kwa maana ya namna ambavyo mchakato mzima ulivyotumika. Umeona bwana, kuna mtu mwingine labda alitegemea uliingiza mavesi, beat likagongwa, alafu ukamuita mwamba. Kumbe wewe ulienda ukakuta vitu viko sawa,
Yeah. Na haikuwa kama tumeenda kurekodi kama wewe uko wapi, njoo studio.
ukaibeba.
We are chilling right here man, come here. Come over. Nimeenda tumechill. So they were like playing a song afu ina party ambayo iko empty. Sema yo, that sounds like you mwanangu. Hiyo beat kama yako mwanangu. Hebu give us some tukusikilize kidogo. Nachana mistari minne tu, they were like, oh, that's crazy, that's crazy. Tunafanyaje mwanangu? Turekodi. Boom, nikarekodi Kinyamwezi. Yeah.
Safi. So far unafanyaje kazi sasa hivi? Ngoma imeshatoka. Muda mrefu hatujazungumza kuhusu management.
Yeah.
Unafanya kazi peke yako kama dume la nyani au uko na watu unashirikiana nao?
Okay, kwa kipindi kirefu mi ninafanya kazi mwenyewe na sio kama ni jambo ambalo nalipenda sana, lakini pia naamini katika mafunzo ambayo nayapata nikiwa independently. Japokuwa ni mafunzo fulani tofauti, ni magumu kwa sababu namna ambavyo ninavyo move independently kwa miezi 3, movement ambazo ungefanya miezi 3 unaweza kufanya miezi 7, 8, sijui umenielewa? Kutokana na kujiorganize mwenyewe, huwezi ukajigawanya sehemu zote mwenyewe. Utofauti na mtu ambaye labda yuko na like the whole team, progress ya miezi 8 anaweza akaifanya miezi 3 kwa sababu ya ule kujigawanya kirahisi. Lakini kuna mafunzo yake, pamoja na ugumu, kuna mafunzo yake ambao ndio yamenifanya niwe strong, niwe mpaka sasa hivi naendelea Kupush na nini na nini, lakini all in all kwamba mi ni mfanya biashara na milango always iko wazi kufanya biashara na wafanyabiashara wengine wakubwa na wawekezaji, especially wawekezaji, kwa sababu ujue mziki wetu wa Kitanzania unategemea na the whole world, mziki inategemea wawekezaji pia kama biashara nyingine ilivyo, na milango iko wazi, tusiwe yani kama tumefungwa watu wakawa wanachukulia like Conboi anafanya kazi independently, like he doesn't want to work with anybody. Nah, it's not like that. Mi ni mfanya biashara na naifanya hii biashara na naitambua vizuri kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ni wazi mtu akiwekeza he's gonna get his money back for real. Kwa hiyo yeah, lakini I'm still pushing myself until now. Yeah. Nashirikiana na ndugu zangu, lakini still pushing myself like independent artist. Yeah.
Naona uko na meneja wa Bruce. Ana act kama nani kwako?
Ana act kama meneja wa Bruce.
Na nimeona mara nyingi mpo wote.
Yeah, unajua Jay-Z ni familia na ni mtu ambaye recently amekuwa tukishirikiana mambo mawili matatu. Kwa hiyo I really appreciate him as well as Bruce. Bruce is my brother pia, tunashirikiana tayari tushafanya kazi. Kwa hiyo watu wategemee vitu zaidi na zaidi. Sisi ni watu wa kushirikiana. Mziki bwana ni biashara ya kushirikiana. Naweza ukakuta meneja wa mtu fulani kama nilivyo hapa na Jay-Z, lakini tukawa tuna interact katika moja mbili. Yeah, that's how it goes kwenye music business. Yeah.
Bana, hilo nadhani ni jibu moja limenyooka. Muona bwana, uko ulipo Young Lunya, moyo utulie.
Ain't gotta worry about none, bro.
Kudunda.
You got it.
Yaani moyo usiende puta kwa hao ambao wanaona ndo gap la kupitia hapo. Umeona bwana. So far naitwa Due Santana, Refresh Wasafi TV, Esma Dangote, Sinza Afrika sana. Bwana, Duma umeendelea kuniheshimisha. Maduka ya nguo yanapatikana Mwananyamala A pale pamoja na Kinondoni vijana. Duma,
Bila kusahau, I'm coming real hard this time. For real, for real, for real. And sili sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapa kwenye ngisi nini vitu fulani vinavyoongeza, unajua. Yeah man, come over.
kimeeleweka hicho na imeeleweka. Tunabaki Wasafi TV, tunaifuatilia Refresh. Tukutane Duma OG, Mwananyamala na Kinondoni.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.